Mara ya kwanza mwanadada Tessy Chocolate ambaye ni ex wa kwake Aslay aliweza kuandika kuonekana kuhuzunishwa na ile video ambayo ilikuwa inasambaa ya kwake msanii Aslay akionekana katika hali ambayo kama ambavyo nimekuelekeza kwenye video za nyuma. Sasa kwa mara ya pili ameweza kufunguka na kuweza kuonyesha jinsi ambavyo alivyo na huruma na utayari wake kwa ajili ya kuweza kuchukua maamuzi magumu, lengo na nia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba at least anaonyesha kwamba yeye ni mama bora, lakini pia hata kama ameachana na Aslay, lakini bado anaweza akafanya kitu ambacho kinaweza kikamfanya Aslay akaamini kwamba yes, huyu ni mwanamke ambaye sikupaswa kuachana naye kabisa. Sasa kuna yale ambayo bidada huyu ameweza kufunguka kwa ajili ya kwenda kwa Aslay, lakini pia kuna kitu ambacho ameweza kupanga kukifanya kwa Aslay. Yote nitakusanua kwenye hii video hapa uweze kufahamu ukweli wa yote ambayo Tessy ameweza kufunguka. So point ya msingi kabisa, naomba nikukumbushe kwamba nitakuwa nakuletea updates nyingi sana hapa hapa. Ukipitia kwenye ukurasa wa Snapchat ya kwake Tessy utakuta anazungumza mengi sana kuhusiana na Aslay na hii hali halisi ambayo anapitia, mengi ameweza kuzungumza pale, lakini mimi hapa nakusogezea kwa karibu zaidi ili uweze kufahamu na kugundua kile ambacho Tessy ameweza kukizungumza. Muhimu kabisa, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili usiweze kupitwa na update yoyote ile pale juu ya kile ambacho kinaendelea ku happen. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea updates kuhusiana na stories zote ambazo zina make headlines huko mitandaoni. Sasa kama kawaida tunafahamu kwa mara ya kwanza kabisa Tessy aliweza kuandika akiwa anampa pole Aslay na akasema kwamba yeye anatamani Aslay aweze kurudi kwake, lakini kila akifikiria anaona kabisa ni kama vile muda hautoshi, yani kiufupi ni kama vile haiwezekani Aslay kuweza kurudiana na Tessy. Lakini this time around ameweza kuandika, ameonekana kwanza ni mtu fulani hivi mwenye majonzi. Kiufupi inaonekana ile video imeweza kumtouch sana Tessy na kuonyesha kwamba hata kama wameachana, basi kuna namna itabidi aweze kufanya favor, aweze kuacha tofauti zao pembeni na kuweza kumsaidia mzazi mwenzake, ambapo ameahidi na kusema kwamba eti yuko tayari kwa ajili ya kuweza kurudiana na Aslay, na anasema kwamba anashindwa kuvumilia kila wakati, naona nafsi yake kama vile inamsuta kuona kile ambacho pengine kama akiacha kufanya hivi inaweza ikawa ni noma zaidi kwa upande wake, alafu anaona moyo wake pia unajaribu kumgomea. Kwa hiyo anasema kwamba yuko tayari kama Aslay akaweza kurudi, basi yuko tayari kumpokea na mwisho wa siku maisha yake yakaendelea kama kawaida. Inawezekana ikawa ni the good news hii kwa upande wa Aslay na vitu kama hivyo, lakini kwa mashabiki zake vipi, watakubali kweli Aslay amini Tessy aweze kukubali Aslay aweze kurudiana naye au inakuwaje kuwaje? Kuna wale ambao wana brace sana kusema kwamba Aslay akirudi kwa Tessy basi mambo yataenda vizuri zaidi. So kama ni miongoni mwa hao watu ambao wanaamini Aslay akirudi kwa Tessy kuna namna fulani hivi maisha yatabadilika, atakuwa poa, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia tuambie wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Tessy ameweza kukizungumza, ni sahihi na ni kizuri au sio kizuri? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, lakini ukisubscribe utakuwa ni mtu wa maana sana kwa upande wangu. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka wakati mwingine, bye bye.